Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Katika hizi timu mbili.
Ubora wa MC Alger ni timu ambayo ukiitazama haina makosa mengi sana kama CR Belouizdad. Ukiwatazama CR Belouizdad ni timu ambayo ina makosa mengi sana hasa kujilinda. Na ndio maana ni timu ambayo imechapika sana mpaka dakika kwenye kundi lao na Orlando Pirates. Kuna kitu kibovu sana ambacho amekifanya, si ndio? Lakini ukiwatazama MC Alger ni timu ambayo ina uwezo kuscore, ni timu ambayo ina uwezo wa kujilinda kwa ubora mkubwa. Kwa hiyo ni tofauti kabisa. Na huu ndio wakati wa wachezaji wa Yanga kuthibitisha kwamba wana wachezaji wa African Classic Player, yani classic player Africa, ndio muda wa kuthibitisha. Kumbuka Yanga wameweka rekodi ya kumfukuza Mwarabu katika hatua nyeti kama hizi.
Na kupigana juu, Waarabu walipigana hapa
Walipigana kwa sababu ya namna ambavyo watu wamepelekewa moto. Unakuja kuona wanapigana watu lakini watu hawang'oi viti. Yaani unaondolewa.
Yani
Yaani unapigwa kisawasawa. Mimi naipongeza Young Africans kama itaendeleza jambo hili la kumpasua mtu ndani ya dakika 90, ondoa zile za nyongeza. Kumpasua mtu ndani ya dakika 90 kapasuka. Si ndio? Wanaanza kuvurugana wafu nyie viti ya mng'oi. Hawa ni watu wa maana sana Young Africans.
Yana wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Pigani nyie kwa nyie. Pigani nyie kwa nyie, maana yake mmewazidi uwezo.
Okay.
Kumisi washabiki wa Simba sio sababu ya Simba kutofanya vizuri katika huu mchezo, kwa sababu Simba imeshinda ugenini bila washabiki, si ndio? Kwa hiyo ninachoamini mimi ni kwamba ni quality ya Simba waliokuwa nayo kwenda kushinda katika hii game, lakini ni mechi ngumu pia kwa Simba kwa sababu hawa Constantine ni tofauti na wale wa Tunisi. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakwenda kuamua hatima. Je, ni timu ipi inayokwenda kusimama kileleni? Kwa ili Simba iweze kufuzu nusu fainali pengine bila maombi, maana yake inabidi ishinde hii game ili ikasimame pale kileleni, si ndio?
Simba
Maana kama ikishika nafasi ya pili na huyu Che Fondoh Malone huyu, hey, sitaki kesi mimi hapa, sitaki kesi.
kwamba kuna
She unakutana Zamalek alafu na beki Che Fondoh Malone ambaye amesha assist kwake goli 3 mpaka dakika hii, hatua ya makundi. Unategemea nini kwa Zamalek? Draw imefanyika Ngangala robo finali Simba na Zamalek. Wewe unategemea Che Fondoh Malone ata assist mara ngapi? Ata assist mara ngapi Che Fondoh Malone?
tuangalie sasa kwa Simba kuna ugumu kiasi gani kwenda kucheza bila mashabiki uwanja wa nyumbani, na tuna imagine kama Simba angekuwa hajafuzu kuelekea robo finali huu mchezo hapa nyumbani Ambokile bila mashabiki na Constantine na wao, ni ngumu kiasi gani kwa Simba kwenye dimba la Benjamin Mkapa? Hatujazoea hivyo
Hii mechi ya Simba ni pre-season kiuhalisia.
mechi ya Simba.
Ni pre-season kwa sababu hakuna cha kupoteza. Hakuna cha kupoteza hii mechi. Ni pre-season tu. Ila awareness kwamba wachezaji wajue faida ya kusimama kwenye kundi ni ipi. Si ndio? Na mimi mmoja kati ya watu ambao natamani kuona Simba hizi faraja za kuishia robo finali hizi wazifute. Kwa sababu Simba kuongoza kwenye kundi sio mara ya kwanza. Waliongoza kwenye kundi wakati wanabingwa Al Ahly. Si ndio? Lakini mwisho wa siku akaishia hapa hapa. Natamani kwenye vichwa vya washabiki wa Simba na wachezaji na management ya Simba waondoke na ile mentality ya kujisifia robo finali. Natamani Simba ikitoka hapa kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hii mechi ya Simba na hawa wa Constantine, hii ni pre-season, ni mechi ya kawaida sana kwangu mimi. Yaani haina cha kupoteza chochote kwa sababu Simba ishafuzu, wale jamaa washafuzu. Lakini hoja ya msingi ni kwamba hii timu, yani sana wewe kila siku mwanao, yani wewe kila mwaka mwanao ana disco. Yaani wewe kila mwaka mwanao ana disco pale pale.
Hakuna maendeleo,
Ana risiti kila siku. Kila siku ya risiti, haiwezekani.
pesa zinaharibika
Ndio Simba ilivyo. Robo finali 5. Hivi tuulizane hapa wana Simba ambao mnanitazama sasa hivi, chuma cha Mjerumani, una mwanao amerisiti mara 5, unajisikiaje?
yani kila mwaka yeye.
Yaani wewe una mwanao, unajua anazungumza ule uhalisia, unauma lakini ndio hamna namna. Una mwanao amerisiti mara 5 mfululizo. Alafu form 4. Yaani kila msimu anaishia form 4. Yaani afaulu pale, anarudia form 4 kila mwaka. Unajisikiaje?
Tunaangalia mbinu mbadala.
Ni muda sahihi wa Simba kuweza kuondoka na mazoea ya ovyo ya kuweza kuishia robo finali. Na niliwahi kusema sababu ya Simba ambayo ilisababisha hii timu yao kuishia robo finali ni discipline ya kucheza na mpinzani kwenye mechi za robo finali. Unakwenda kucheza naye vipi? Lakini matumizi sahihi ya nafasi, na maanisha quality ya wachezaji, si ndio? Sasa kama msimu huu, yani huu msimu wa 6 ambao Simba wamefuzu robo finali, tunaomba dua hii timu.
Ifuzu.
Hii timu tunaomba dua ifuzu robo finali, nusu finali.
Tunaomba kwa sababu bado inashindwa kututhibitisha. Ndio maana nikasema pengine kama ikishinda kwenye mechi yao Jumapili hii ikaongoze kundi ikakutana kidogo hata kamchekea fulani, lakini kama ikutana na wanangu huko Zamalek huko, sijui.
Nataka nipate comment yako kuhusiana na Simba hivi sasa ambacho kinaendelea kuchangisha. Mashabiki wametaka wenyewe kwamba na wao pia hiyo miongoni mwa watu ambao wanagharimu ama kutoa zile pesa katika viti ambavyo vimevunjika. Ipo sahihi kwa upande wako wewe mashabiki wa Simba kuichangia klabu yao? AMBOKILE, comment yako kuhusiana na hiyo.
Kwanza tumehangaika sana kuwapata wahalifu wa miundombinu katika nchi yetu upande wa soka kwenye viwanja, hatimaye tumewapata.
Tumefanyaje AMBOKILE?
Tumewapata wahalifu, waharibifu wa viwanja vyetu, miundombinu yetu, ni washabiki wa Simba Sports Club.
Ambao
Hawa ndio waharibifu, ndio maana wanachanga. Wewe umesikia Yanga Africans wanachanga washabiki wao? Yanga washaondoka huko shehe. Yanga washaondoka huko. Waharibifu wa nchi hii miundombinu ni Simba Sports Club.
Ndio haribifu.
Waharibifu. Na hata hivi ninashukuru kweli hii mechi ya Jumapili inawezekana wangefanya zaidi ya pale.
Simba mechi ya Jumapili AMBOKILE.
Inawezekana wangefanya uharibifu zaidi. Kama wangetokana na mpasua Constantine wako mle ndani, shehe ni balaa.
Kwa kafu ameliotea hili.
Ni balaa. Yaani ninawashukuru sana CAF, ninawapongeza sana CAF kwa maamuzi haya ambayo wameona ni vyema wayafanye, kwa sababu wamejua nini sasa ambacho watakao kukifanya kama kamati, kwa maana ya kwamba kuweza kukomesha huu uhuni.
Kwa sababu Ahmed alisema ni mechi ya starehe hii ambayo inafuata, alishatangaza tayari kwamba mashabiki wa Simba wakasherekee.
Hapana, hakuna cha kusherehekea wala nini. Hapana. Mimi napinga vikali sana hiki ambacho amekifanya.
Tuangalie.
Natamani kuona kwamba hili jambo lisijirudie tena. Kwa maana kwamba kama kweli walipata tuzo ya washabiki bora barani Afrika, ambao mimi inanipa mashaka mpaka dakika hii kwamba ile tuzo ya washabiki ile tuzo ya washabiki ile aliyeitoa nani kule CAF, na mashaka naye.
Inakupa mashaka.
Haiwezekani shabiki bora aweze akafanya uhuni kama huu ambao wana Simba wameufanya. Yes. Kwa hiyo hata kama ilikuwa ni starehe, lakini sasa wamevuruga wao wenyewe. Kama wewe unajiamini, mpasue mtu mapema. Wajua mimi ndio maana kwenye bondia, kwenye haya masumbwi, napenda usimpige kwa namba. Wewe mpasue knockout. Mpige KO chwakali aondoke zake.
So tuanze kuhesabiana point.
Si kashinda si 52 kwa 60 ngapi? Wewe mpasue mapema. Kwa hiyo ndio maana nasema hata katika hiki nalaani vikali chuma cha Mjerumani, uhuni ambao umefanywa huu wa ung'oaji wa viti uwanjani. Ni aibu kubwa sana.
Na mambo umezungumza kuhusiana na Simba kuishia robo fainali mara nyingi.
Yeah.
Ikitokea endapo wamefika nusu fainali na wakatolewa pale, itakuwa ni failure kwao au kwa ukubwa wao inabidi wachukue tu kombe?
Itakuwa ni mafanikio ya 40% kwa sababu Simba hii imefuzu robo fainali mara 5. Lakini kama itafuzu kwenda hatua ya nusu fainali, hakika itakuwa ni rekodi kubwa sana, kwa sababu kizazi cha watoto mwaka 2024, si ndio? Mpaka dakika hii watu wote nchi hii wanajua timu pekee ambayo imefika fainali katika mashindano ya CAF kuanzia mwaka 2004 ni Young Africans peke yake.
Watoto ukiwachukua wengi wako.
Yaani ukichukua mtoto wa mwaka 2004 hadi kufika 2025 leo hii, wanajua jambo moja tu, kwamba timu pekee ambayo imefuzu kufika mpaka fainali michuano ya CAF, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika, ni wananchi Young Africans. Kwani Simba wamefanya hicho kitu?
Mwaka 1995.
Basi mpaka wafanye msimu. Na tunaomba dua sana. Tunaomba dua sana. Alikoenda Ateba nao waende. Alikoenda Ateba naye inabidi waende kwa Mtalemo.
Kwa maana hiyo hakutakuwa na jipya zaidi ya Simba kuchukua ubingwa ama kufika fainali.
Moja kati ya kazi ambayo Simba nimewapa nijibu chuma cha Mjerumani ni kuweza kufika fainali kama Young Africans. Kama Young Africans unaishia nusu fainali, manake bado ni wa kawaida. Na ndio maana nasema mafanikio wala ufike fainali au ushike mshindi wa tatu kwenye mashindano husika. Wewe unapoishia robo fainali, wewe sio giant. Huwezi kuwa giant unaishia kila siku robo fainali. Hakuna. Ni shabiki maandazi peke yake ambaye ataamini hilo. Lakini Giant Africa. Hivi tuseme Simba Giant Africa. Kweli? Haya Al Ahly, Esperance.
Simba ndio miongoni mwa timu za giant hizo. Kwenye list za
Hakuna. Simba amejitahidi kukusanya alama za robo fainali tu pale. Lakini tukizungumza ugiant Africa, Simba haipo. Simba ni wenyeji tu kafu kutembea basi huko.
Na Yanga wakishinda kesho wanawashusha kwenye top 8 pale.
Ndio balaa inapokuja kuanzia lingine hapo sasa. Inakuja maana halisi ya uwekezaji. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimenishangaza zaidi ni kuona leo hii Singida Black Stars ina uwezo wa kuweza kuchukua mchezaji ambaye Simba hawana ubavu. Hili ni anguko Simba.
Serge Pokou alitajwa sana katika wekundu wa Simba AMBOKILE.
Hili ni anguko Simba. Amini ninachowaambia. Hili ni anguko kubwa sana.
Yaani wewe leo hii Singida Black Stars inakwenda kuchukua mchezaji, wewe umeshindwa. Hivi tuulizane kweli hapa, katika sehemu ambayo ya kufanyia maboresho Simba ilitosha kwa Mpanzu peke yake?
Miongoni mwa
Kuja kutafutana mbele mashindano haya.
Fadlu Davids ndo kasema hivyo, lakini
Sitaki kesi mimi. Takuja kutafutana mashindano hapa mbele. Baadaye msee kwanza kusema kikosi kidogo si kimekwenda kimerudi.
sawa.
Ah, sitaki kesi. Na ndio maana nasema
Hapo hapo kwa Sejipo kuu kwenda Singida, kwamba Singida wamewapiku Simba Sports, kwamba maswala ni fedha ama ni nini Ambokile?
she ni hela. Ni hela she. Jonathan Sowah anafika kumchukua mchezo. Kaulize wametoa shingapi pale? Kaulize kwa Opoku. Kaulize watu wametoa shingapi pale.
Kwa hivi sasa Singida wana uwezo wa kubatwa na hivi vilabu viwili.
Niwaambie tu wana Simba, na waibia tena password. Management yao imeamua kujificha kwenye kimvuli cha kusema wanajenga kikosi. Lakini sio kweli. Sio kweli. Unajenga kikosi, nenda kachukua wachezaji vijana ambao wenye ubora zaidi. Hawa msimu akina Pape Ousmane Sakho na kina Peter Banda walisema haya haya. Banda leo yuko wapi Simba? Pape Ousmane Sakho leo tumekuja na utaratibu ule ule kwamba timu inaandaliwa. Sasa nawaambieni kweli. Sawa? Ikitokea Simba imefika finali michuano Confederation au nusu finali na msimu huu, sawa, bwana mdogo Jean Charles Ahoua amekuwa MVP wa msimu, Simba abaki msimu ujao.
Comment yako kwa mchezaji mpya wa Young Africans, Jonathan Ikangalombo. Young Africans vipi? Wanahitaji maboresho katika sehemu ya winga. Mawinga wengi wameferi sana Ambokile Young Africans.
Ah, sasa huyo Kangalombo si Kangalombo sio, si ndio? Mimi mpaka nimuone kwanza. Yaani nikimuona nitakuja na majibu, wala hakuna shida. Yaani nikimuona nitakuwa ipe kisenya mie huyu. Nitakuja kusema. Yaani nikimuona ndio hapa hamna mtu. Nitawaambia, lakini kwa hivi sasa she, mimi siwezi nikasema kitu ambacho sijakiona she.
Kwa tumwache kwanza Ikangalombo.
Ngoja tumuone tu. Si mechi za ligi kuu zinarudi. Na uzuri chani imesimamishwa, si ndio?
Tunarudi ni
Yaani kwa hiyo vilio tutaweza kuvisikia muda sio mrefu. Wala hakuna shida. Tutamuona huyo Jonathan, tutamuona wala hakuna shida.
Shukrani sana.
Nikimuona nitakuja na majibu.